E U M I E I K Muziki Mnene EFM 91.3 Mwanza.
Uzinduzi wa kwanza, mimi naitwa Dennis Busulwa Semu, ni mkurugenzi wa uendeshaji wa kituo cha EFM na TVE.
Kabisa. Karibu sana gundi wetu bwana. Hebu mpatie kidogo aseme chochote.
Siku leo ilikuwa mahususi kabisa kwa ajili ya uzinduzi wa msimu mwingine tena wa Muziki Mnene.
Kabisa.
Kama mnavyojua, tangu tulipoanza kituo cha EFM
Ndio.
Mambo mazuri
mwaka 2014 tumekuwa tukifanya hili tamasha la Muziki Mnene na tulikuwa tukiendelea kuliboresha mara kwa mara.
Habari zenu? Mko vizuri?
Sasa kwa mwaka 2019 limekuja tena, tutazunguka kwa wiki 12 tukiwa na mambo mengi sana, Muziki Mnene na vitu vingi sana.
Nataka nione wanaojiamini mikono juu wote. Anayejiamini nataka nimuone mikono juu. Anayejiamini, yoyote anayejiamini ni mshindi.
Muziki Mnene ni tamasha la siku mbili.
Hilo mnalijua?
Linaanza siku ya Ijumaa kwa sisi kutoa vipindi vyetu ndani ya studio na kuvipeleka kwa wananchi, tunaita nje ndani.
Yoyote anayejiamini ni nini? Sasa Biko kuanzia imeanza mpaka sasa hivi imeshatengeneza washindi zaidi ya milioni 8.
Lakini mwaka huu tumeongeza kitu kingine. Tumeona kuna mwamko sana wa timu za mpira kutoka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tumewapa nafasi na wao timu za mpira kutoka eneo ambao tutaenda na Muziki Mnene watapata kucheza mechi wao kwa wao.
Ina maana kwamba nyie mlioko hapa kwa takwimu ya haraka haraka ni watu zaidi ya 5,000. Sasa milioni 8 kwa 5,000 watu wangapi?
Alafu siku ya Jumamosi tunaendelea pia.
Kuja huu
Ona wadogo zako wanafanya kile kitu ambacho wewe ulikuwa unakifanya na wanaendelea.
Mimi najisikia furaha kiukweli, kwanza najisikia furaha, lakini pia kwa kuwasihi wadogo zangu wasipende kuimba kushawishi vijana waete vurugu vurugu, waimbe mziki wa kuangalia maisha yao baadaye, yani mziki wa hela.
Mhm. Mm. Mm. Unawaambia nini wanaosema kwamba singeli ni mziki wa watu maskini, sio mziki wa watu fulani hivi wenye hadhi zao?
Hakuna hasa mziki wa maskini uko vipi?
Eh.
Ndama
Yaani wanasema kwamba wasanii wa singeli wengi huwa hawafanikiwi. Wewe unazungumziaje swala hilo?
sio kweli, hawajui maisha yetu, hawajui maisha yetu.
Mm.
Sasa kama hawajui sasa, hata Bongo Flava ni maskini waliofanikiwa, kama walikuwa hawajui.
Mm. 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 Kitu kikubwa kwenye mziki ili mradi msanii afike mbali ni nini?
Nidhamu, kuwa na ubunifu,
Mm. Mm.
pia kuheshimu washabiki muhimu sana.
Sawa, una kitu gani kikubwa ambacho umeandalia watu kwa muda mrefu hawajakusikia tokea kwenye ile nyimbo yako iliyokuwa inaitwa Mwanaume Mashine mpaka sasa hivi?
Kuna ngoma nakuja nayo sasa hivi inaitwa Kofia, Mungu akijali, kuanzia Jumatatu itakuwa naachia.
Ndiyo. Sawa, umeungana na mashabiki wako basi kuhusiana na project yako.
Washabiki wangu nakwambia tu kwamba mimi ndo Msaga Sumu, mfalme wa Uswahili kabali yao. Tegemeeni Jumatatu kwa Jumanne kuna ngoma mpya inaitwa Kofia. Nawapenda sana kwa kunipa ufalme, kwa sababu unajua jina kwanza watu waelewe. Kuna watu wanajipa marais, mawaziri, je nani? Mimi nimepewa ufalme, wala wanachaguliwa, mimi sijachaguliwa, mimi nimepewa.
na bodaboda kila Jumatano na Jumapili.
Muziki Mnene ina faida gani katika kampuni yako?
Nafasi ya tatu ndio hiyo milioni 300 inayotoka Biko.
Muziki Mnene ina faida gani katika kampuni yako?
Muziki Mnene ina faida kubwa kwetu kwa sababu tunapenda sana huwa kurelate na wanaotusikiliza.
Funga mwaka, jiwekee nafasi tatu za ushindi kwa kucheza Biko. Kwa namba ya kampuni utakumbuka ya Biko ni 50 50 50.
Kwa hiyo Muziki Mnene inatupa nafasi ya kuwapeleka watangazaji waende wakutane na wale wanaowasikiliza, lakini pia wale wanaowasikiliza kukutana na wale wanaowasikiliza, wanaowasikia kila siku.
Namba ya kumbukumbu ya Biko ni 2456. Shika vizuri, 50 50 50, namba ya kampuni 2456.
Kwa hiyo Muziki Mnene sisi inatusogeza karibu na mafans wetu.
Hiyo ni namba ya kumbukumbu. Ukishindwa kukumbuka hayo maneno, kuna wakala, kuna Samio, kuna Fido, kuna EFM
Na changamoto gani kubwa hasa huwa mnakutana nayo katika mizunguko ya mikoani?
Muziki Mnene changamoto yake ambayo nisingeweza kuita changamoto ni kwamba nafikiri hatujawahi kupata sehemu ambayo inatosha.
itakukumbusha. Kaa karibu na EFM, endelea kucheza Biko. Biko ni mpigo mchemche, Biko uongo kwetu ni mwiko, Biko ni wewe, Biko ni sisi.
Kila tunapokwenda unaona tuko uwanjani na uwanja ni mdogo. Kwa hiyo hiyo ni unaweza kusema ni changamoto kubwa.
Karibuni sana.